Kuna watu hapa ambao tu kupitia maombi Mungu atabadilisha hali yenu. Mungu atawaunganisha na watu ambao hata hamungeweza kuungana nao, lakini maombi yanafungua njia, maombi yanaleta kibali. Haleluya! Sema Bwana nisaidie kuomba. Nataka tu uchukue dakika moja ama mbili mbele ya Bwana. Ambia Bwana, kuanzia leo nisaidie kuwa mwombaji, nisaidie kuwa mwombaji, nisaidie kuwa mwombaji. Badilisha lengo yangu ya maombi. Oh, raba rabo ya tena mama ya santa rika labo yetere basaya. Mungu shuka tamalaki, Mungu shuka tembea Bwana, Mungu shuka tembea. Oh, unastahili Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu msaada wetu Bwana majeshi. Unastahili kuabudiwa Bwana majeshi, unastahili Bwana mabwana, unastahili Bwana majeshi. Mungu nijaze upya, unajaze upya Bwana. Oh. Wewe unastahili, wewe unastahili, wewe Bwana unastahili, wewe Yesu, wewe unastahili, wewe Bwana, wewe unastahili, wewe Yesu, wewe unastahili, wewe Bwana unastahili. Baba, katika jina la Yesu, anza nasi upya Bwana majeshi, tupe nguvu ya kuomba Bwana majeshi, maana mwivi huja usiku wakati watu wamelala. Bwana majeshi, Mungu wa rehema, kila roho ya usingizi ndani ya watoto wako Bwana, ondoa katika jina la Yesu. Kuanzia leo wakaamke kimaombi, kuanzia leo wakajue kukutafuta, kuanzia leo wakajue kutembea nawe. Bwana, shuka tamalaki, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa siku zote, uhimidiwe, uinuliwe Mfalme Bwana. Nakabidhi kila mmoja mahali hapa, anapoondoka Bwana, tembea naye Bwana, mpiganie Bwana, mshindanie, fungua milango, fungua madirisha Bwana majeshi. Hakuna atakaye kuwa masikini mahali hapa, hakuna atakaye omba omba mahali hapa, maana wewe ni Mungu unayeweza yote. Wewe ni Baba ambaye fedha na dhahabu ni zako Bwana majeshi. Bwana, nanena baraka juu ya watoto hao Bwana, waondokapo na waingiapo katika jina la Yesu, miguu yao mahali itakapokanyaga Bwana, wakafanikiwe Bwana, wakapate kibali Bwana. Tembea nao na uwapiganie katika jina la Yesu, naomba nikiamini.
Amen.
Lakini kwa kitu Mungu anasema katika maisha yako tu, ukuwe tu na moyo huo wa upendo na ukarimu. Mungu anaenda kukupa biashara ambayo ni kubwa sana, a very good, yani biashara kubwa, sijui kusemaje, biashara kubwa sana, biashara kubwa sana. Sijui kama umekuwa na maono ya biashara, umekuwa na maono ya biashara, eh? Lakini Mungu anasema kuna biashara atakupa kubwa sana ambaye itakutajirisha sana. Lakini kitu cha kwanza anasema kwamba nipende mimi, nipende si mimi, pende Mungu, mpende Mungu na moyo wako wote, naye Mungu huyo atakufurahisha sana katika maisha yako, yatajaa baraka. Haleluya! Mungu anasema una kibali, una kibali kikubwa sana, una kibali kikubwa sana. Haleluya! Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Oh, wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe Unahitaji umpatie tu nafasi ya kwanza, nafasi ya kwanza tu katika maisha yako, Mungu atakupeleka mbali sana. Haleluya! Maana anasema maombi yako yatafungua njia, lakini kila wakati unasemaga tu ninaonewa, kila wakati unaonaga tu mambo yanaenda direction nyingine, lakini Mungu anasema mpe nafasi ya kwanza. Unaishi wapi? Toka kanisani unafika saa ngapi? Saa 4:30, saa 5. Haleluya! Wewe ni kijana mdogo, mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Nataka ushike maneno yangu. Kuanzia leo ukipatia Mungu nafasi ya kwanza, Mungu naye atakufanya mambo yako atayafanya namba one. Haleluya! Sema sitachelewa tena kanisani. Tampa Mungu nafasi ya kwanza. Na neno kuwa Bwana katika maisha yako kuanzia leo in Jesus name. Amen. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Unajua kama kuna mtoto mwerevu ni huyu. Hmm? Kama kuna mtoto mwerevu ni huyu. Lakini kuna kitu ambacho nafaa tutoe inaitwa pride. Pride. Pride ya ndani ya mtoto mdogo kama huyu. Nini inaitwa nini? Pride. Haleluya. Sema Mungu niondolee pride. Maana huyu mtoto ninaambiwa huyu ndo huyu jinsi anavyoikuwa hivi. Huyu mtoto ni mtu wa kufanya kazi serikalini. Haleluya. Ni mtu wa kufanya kazi serikalini.
Amen.
Lakini tumuombee roho ya pride. Naona pride inaingia kwako mtoto, sema pride. Pride. Ndio je, kila kitu anajua. Je, kila kitu anafanya nini? Anajua. Piga magoti tena. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nifanye kuvunjika na kunyenyekea Bwana. Nakabidhi huyo mtoto mikononi mwako Bwana. Namwombea kibali. Namwombea ushindi Bwana, mshike mkono Bwana. Hatakuwa mkia, atakuwa kichwa kuanzia leo. Masomo yake naweka mikononi mwako. Mungu ananiambia kwamba huyo mtoto anakuwa na kibali kikubwa sana, kibali kikubwa sana, lakini kuna roho inakuja pia pride. Lakini mtoto ako na pride kubwa sana. Ni mtoto ambaye hata rais akikutana naye anasema kuanzia leo mimi namsomesha. Haleluya.
Amen.
Mungu atume msaada kwako.
Amen.
Hautawahi hangaika katika maisha yako. In Jesus name.
Amen. Amen.
Tumpigie. Amen. Hallelujah. Nataka kwanza mnisaidie kwa macho yenu. Mkiona hawa ni nini mnaona ambayo iko sawasawa kwa wote? Ni nini mnaona? Kuna kitu unaona katikati ya hawa watoto. Hata kama unaona katika macho nje, ni nini unaona? Unaona ni kama ni sio? Ni kama wanatokana nini? Ni kama pia wanatoshana size. Hallelujah. Na wanapenda kukaa pamoja. Okay? Mnajua? Eh, huyu ni nani kwako? Ni rafiki yako sana. Hallelujah. Na Mungu ananiambia jinsi walivyo marafiki. Maisha huyu yenye huyu ataishi, ndio huyu ataishi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ile kazi huyu atafanya, ndio huyu atafanya. Haijalishi mmoja atakuwa Amerika, mwingine akuwe wapi, lakini ile maisha huyu ataishi, ndio huyu ataishi.
Amen.
Yaani kuna connection tu Mungu ameweka katikati yao. Connection. Unajua kuna connection Mungu anaweka tu wewe na mtu. Na mambo yenu yanafanana. Hallelujah. Na ndio nakutaka watu ambao wana masengenyo wanapenda kutembea pamoja. Wachawi wanapenda kutembea pamoja. Hallelujah. Hivyo ndio kuna kwa. Ukiangalia mtu ambaye ni wa masengenyo wanatafuta mtu wa kufanya nini? Wa kutembea naye. Mtu mwenye wanasengenya naye. Hallelujah. Bwana sana. Na watu waliobarikiwa, mtu amebarikiwa, anatafutaka mtu ambaye amebarikiwa kama yeye. Hallelujah. Watu wa Subaru, si wanatembea watu wa Subaru na Subaru pamoja. Watu wenye gari ya Subaru, si wako na mkawa na hoteli yao ya nini? Ya Subaru, si ndio? Ukienda hapo na gari yako ka Probox katafunguliwa. Hallelujah.
Kibali juu yenu katika jina la Yesu. Mungu awafanikishe katika dunia hii katika jina la Yesu, na mtakuwa msaada kwa wengi katika jina la Yesu, kwa sababu naona ni watoto wadogo, lakini mioyo yao imejaa huruma, mioyo yao imejaa huruma, na ni watoto wadogo, lakini moyo wao umejaa huruma, ati ya kwamba huyu hata akiwa na kitu hawezi kula peke yake. Anaishi tu agawie mtu ama mwenzake. Hiyo ni ile kitu iko juu ya maisha yao. Mungu awafanikishe katika dunia hii katika jina la Yesu. Kila milima mbele yenu ikaondoke katika jina la Yesu. Kila vikwazo mbele yenu vikaondoke katika jina la Yesu.
Amen.
Mtasoma, mtafanikiwa, mtapata madigrii, mtapata masters na Mungu atawafanikisha katika jina la Yesu. Amen. Tupigie Yesu makofi. Yale ametenda ndani yangu hakuna.